Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito ya mafuta ya baba wa majini. Mafuta ya babu wa majini afahamikaye kwa jina la Sumaya. Sumaya unamfahamu wewe? Chanzo cha Sumaya kilikuwepo wapi? Na kiti chake cha ufalme na ngome yake ya ufalme aliyehifadhi mali na mali ziko wapi? Sasa leo nakuletea elimu uweze kufahamu miujiza ya mafuta ya Jini Sumaya, baba wa majini. Mafuta haya ambayo ukiyapaka, kama ulikuwa na kila aina ya mkosi, basi unatoweka baada ya siku 3. Na kama vile vile ulikuwa unasumbuka na mashetani wabaya, haulali katika nyumba yako au nyumba na mauzauza, hakika mashetani watakuwa ni wenye kutoweka, na vile vile mapepo mabaya katika mwili wako yatakuwa ni yenye kukimbia. Mafuta haya vile vile ukiyatumia, kama ulikuwa unasumbuka na kukosa kazi na wewe umesoma, hakika utapata kazi kwa haraka sana. Na kama vile vile ulikuwa hauna mvuto kwa mke au kwa mume wako au kwa mpenzi wako, unahitaji afanye kile ambacho unachokitaka wewe, basi hakika ukitumia mafuta ya baba wa majini au babu wa majini Jini Sumaya, haya mafuta hakika yatakufanya upendwe sana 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 sana. Alkadhalika katika jamii, kila kona ya dunia utakayopita, kama ni kiongozi unahitaji kuonekana, uheshimike, au unahitaji kupaka haya mafuta yako ili ukifanya biashara iende, uwe na kibali cha kupendwa, cha kusikilizwa, au vile vile unahitaji ukifanya biashara ujaze watu wengi sana, au vile vile kwa wale watu ambao wanahusika na migodi ya madini, katika uchimbaji unapokuwa katika mwamba, haya mafuta hakika ukiyamimina kidogo pale unapokuwa umemwona yule nyoka, basi hakika mgodi wako utakuwa ni wenye kutoa madini mengi sana, au gari yako inahitaji siwe na ajali nyingi sana. Fanya kama kuioshea gari yako haya mafuta, hakika gari yako itaenda salama na kurudi salama katika safari yako. Haya ni mafuta ya maajabu sana na yana nguvu nyingi sana. Leo nakuletea miujiza na nakuletea elimu ili uweze kumwita baba wa majini Sumaya. Je, unawezaje kumwita baba wa majini Sumaya ili aweze kukupa haya mafuta ya kuvuta mali, ya kuvuta utajiri, ili uweze kupendwa na kuheshimika kila kona dunia utakayopita? Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mafuta ya baba wa majini au babu wa majini Sumaya. Sumaya unamfahamu wewe? Chanzo cha Sumaya unafahamu kilitokana na nini mpaka kawa ameitwa Sumaya? Katika dunia yetu hii ambayo tunaishi sisi binadamu, Jini Sumaya, baba wa majini, aliishi miaka 7,000, na vile vile kutokana na utakatifu aliyokuwa nao, Mwenyezi Mungu alimweka karibu na malaika, na vile vile aliishi na malaika miaka 80,000. Ibilisi aliwatolea mawaidha malaika wa Mwenyezi Mungu miaka 20,000. Na vile vile kutokana na utukufu wa Ibilisi na ukarimu wake, alikuwa ni mlinzi wa peponi miaka 40,000. Ibilisi alizunguka arshi ya Mwenyezi Mungu miaka 14,000. Na maanisha ni baba wa majini au babu wa majini Sumaya. Ibilisi kutokana na utakatifu wake pamoja na unyenyekevu alifahamika kwa jina la Seidu Kurubiina miaka 30,000. Pia Ibilisi alifahamika kwa jina la Seidu Ruhaniina kwa miaka 1,000. Ibilisi katika wingu wa dunia alifahamika kwa jina la Al-Abidu au Aba Sijida. Katika mgongo wa ardhi hajawahi kuacha hata shubiri mbili kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala.
Ibilisi katika mbingu ya pili alifahamika kwa jina la Al-Zahid. Katika mbingu ya tatu Ibilisi alifahamika kwa jina la Al-Gharif. Ibilisi katika mbingu ya nne alifahamika kwa jina la Al-Waliyu. Ibilisi katika mbingu ya tano alifahamika kwa jina la Al-Taqiyu. Katika mbingu ya sita alifahamika kwa jina la Al-Hadhinu. Katika mbingu ya saba alifahamika kwa jina la Azazilu. Je, hizo ndio sifa za Ibilisi, na maanisha Jin Sumaya, baba wa majini au babu wa majini, ambaye ana uwezo wa kuishi miaka 10,000 na vile vile akajirudisha katika utoto. Idadi ya majini wapo wengi sana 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 kuliko hata sisi binadamu, na vile vile hata idadi ya malaika ni idadi kubwa sana kuliko sisi binadamu. Majini waliumbwa kwa moto, malaika waliumbwa kwa nuru, na sisi binadamu tuliumbwa kwa udongo. Unawezaje kwenda kukutana na Jin Sumaya? Hapa nataka nikupe elimu. Cha kwanza, ili uweze kuingia katika ngome ya Jin Sumaya aweze kukupa mafuta ambayo yenye mali. Kitu cha kwanza, hakikisha una krem kichwani majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, utachinja mnyama kwa manuizo kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ufike salama na uweze kurejea salama. Wakati unamchinja huyo mnyama, kama unavyoona Dr. Mussa anavyomchinja huyo mbuzi hapa, na hii damu inatapakaa chini. Hii damu ikishakuwa imetapakaa chini, utachukua nazi zako mbili, utazisafisha kupitia katika koromeo pale ulipomchinja yule mbuzi. Kisha baada ya hapo utafika mpaka baharini ili uweze kuonana na babu wa majini au baba wa majini. Utalala chali. Wakati unalala, hakikisha vile vile kama nilivyosema, uwe umekariri majina 99 ya Mwenyezi Mungu kutoka kinafsi, yani nafsi yako utaacha kiwiliwili cha mwili wako pale nje ya bahari, kisha mwili wako utanyanyuka, na unapokuwa unanyanyuka utageuka nyuma, utauona mwili wako jinsi ulivyo. Baada ya hapo utamwona pacha wako. Kama wewe ni mwanaume, pacha wako anafahamika kwa jina la Karin, na kama wewe ni mwanamke, pacha wako anafahamika kwa jina la Karina. Yule Karina vile vile unaweza ukazungumza naye na akakuongoza vile vile mpaka utapoenda kuonana na babu wa majini. Kisha utanyanyuka kupitia katika hisia za kiroho, yani utaacha mwili, utanyanyuka na kile kiwiliwili, kisha utachukua zile nazi zako mbili, kisha utakuwa unaelekea baharini. Baada ya kufika baharini, utanyosha mikono yako juu, huku ukiwa unataja majina ya Mwenyezi Mungu 99. Unayataja majina ya Allah, unahitaji utukufu wa Mwenyezi Mungu, unautaja utajo wa Allah, unautaja utajo wa Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi na mbingu, aliyeumba kiza na aliyeumba nuru. Ukitaja utajo huu wa majina 99 Mwenyezi Mungu kwa nia, basi Ibilisi, na maanisha Jin Sumaya au baba wa majini, atakusikiliza na atatoka. Katika mkono wako wa kulia utapewa ufunguo wa kwanza wenye rangi ya dhahabu, lakini kwa ndani yake utayaona madini ya smoke quartz yale meupe. Katika mkono wako wa kushoto vile vile utapewa ufunguo wenye kidani cha silver, lakini ukiangalia kwa ndani pia utaona kuna madini ya diamond. Baada ya hapo utarudi kwa unyenyekevu taratibu, huku ukiwa ukiendelea kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu kwa yakini na kwa imani kubwa sana. Baada ya kurudi, basi hapo utakuwa umepata ufunguo wa kumiliki mafuta. Utakapokuwa unayahitaji, basi utaonana na Jin Sumaya moja kwa moja na atakuwa anakusaidia vitu vingi sana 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 sana. Na utakapokuwa unaanza kutoka nje ya mwili, inamaanisha katika nafsi yako, siku ya kwanza anza kutoka ukifanya mazoezi ukiwa chumbani kwako na uzunguke pale pale chumbani. Unapoanza kutoka kimwili siku ya kwanza, hakikisha unazunguka katika chumba chako tu, utafanya mazoezi. Ukishakuwa mzoefu, basi ndipo unaweza ukafanya riadha hii Kama utahitaji kuonana na babu wa majini, jini Sumaya. Ukitumia haya mafuta ukawa unanyunyiza katika ndoo yako ya maji, unakoga asubuhi na jioni, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika sana, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa sana. Na vile vile kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya kishetwani, maradhi ya kichawi, ulali, unaweweseka au unasumbuka na mapepo wabaya, basi utakuwa ni wenye kutoweka. Na hata ukipigia deki katika nyumba yako yenye mauzauza, yale mauzauza yatakuwa ni yenye kutoweka. Utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana kwa mwanamke au kwa mwanaume au kwa watoto. Kama ni kiongozi unahitaji ukigombea, basi ukipaka ya mafuta utakuwa ni mtu mwenye utiifu mkubwa sana, ni mtu mwenye kusikilizwa. Haya ni mafuta ya babu wa majini, jini Sumaya. Haya mafuta ukiyahitaji kwa Dr. Mussa, kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi haya mafuta utayapata kwa kila saizi. Haya mafuta ukihitaji kuyapata, kuna kiwango cha chini ya shilingi 50,000 ya Kitanzania na kuna kiwango cha chini vile vile ya 150,000 na vile vile kuna kiwango cha katikati tena kwa shilingi 200,000 ya Kitanzania. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.